Tusianze tena kuua mifugo halafu tunarudi tena serikalini, mifugo yetu imekufa, serikali mtuangalie, sijui sasa tuangalie na sisi tuwe tunapima hali ya hewa. Mwaka huu hali ya malisho sio nzuri. Sisi tuna mashamba mawili ya mwaka jana yalizidiwa, lakini wako wenye mashamba binafsi. Jitangazeni mjulikane, wafugaji waje wanunue malisho huko kwenu, ikiwa ni pamoja na hao wanaoagiza vyakula vya mifugo na wale wanaotengeneza hapa ndani. Tujitayarishe kuwasaidia wafugaji upande huo mmoja. Lakini kutwa na janga, mifugo ikafa, kama mfugaji mmoja aliua ng'ombe 450.
Sisi ni chama ambacho tuliamua kujikusanya wafugaji wa kibiashara, ambayo tuligundua kuna fursa na kuna changamoto ambazo tukienda nazo kwa kushikamana na kwa kuongea kwa sauti moja tutaweza kufanikisha mambo yetu kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo lengo kubwa la maonyesho haya ni kwanza kuhamasisha vijana, kuhamasisha mtu ambaye hajaingia kwenye ufugaji. Tumeona tulete mang'ombe yetu ya gharama kubwa makubwa ambayo tunayathamini, ambayo maonyesho mengine tusingewaleta, lakini tumesema wacha tu risk hayo magonjwa na tu risk changamoto ndogo ndogo, lakini watu waweze kuona. Ng'ombe yupo wa tani moja, unaweza usiamini, lakini ukimuona nadhani inakuwa kuamini ni rahisi zaidi.
Farmbase tunafanya kazi kubwa na wakulima pamoja na wafugaji kwa kuwasambazia dawa bora zenye ubora wa hali ya juu. Tumekuja leo hapa kushiriki kwenye TCCS, Tanzania Commercial Cattle Society, ili kuweza kuhamasisha watu kutumia dawa kuweza kusaidia mifugo yao. Kwa mfano, tunao dawa za kupe ambazo ni dawa za kuogeshea.